Ibada ilipomalizika, tulipoenda ofisini, askofu akasema, unajua, acha nianze kutambulisha watumishi hapa. Akamwambia mimi ni mgeni, kumbe nikukaribisha utumishi. Hii ni mafundisho ya watumishi. Na kwa nini nikubali kukaribisha? Kwa sababu tunajua ni mafundisho ya watumishi, hatuzuie mtu yeyote. Mimi ni askofu lakini kanisa yangu si hapa. Akataja mchungaji wa kwanza, akataja mchungaji wa pili, akataja mchungaji wa tatu, akataja. Tulikuwa na wachungaji 12. Sawa, yote tatu, kisha akaishia na mimi. Akasema senior pastor wa kanisa ni huyu. Na huyu ni daktari wa wanawake. Nilifika hapo kuomba nafasi, alikuwa anafanya operation hospitali. Sasa amesoma. Kijana ilibidi anitafute kuniomba msamaha. Nikamsamea tu nikaelewa alipenda kuingia na heshima yake ya masomo wapi? Kanisani. Nje ya kanisa wewe ni kitu fulani. Lakini kama unataka kuwa baraka ndani ya kanisa na kuendeza kanisa, vua heshima yako kabla hujaingia wapi? Kanisani. Wivue nje kabisa. Bila wakavua heshima zao. Ukiingia na heshima yako utakuwa na kiburi. Utajiona wewe ni mtu wa class fulani, wewe ni mtu wa aina fulani, wewe ni mtu wa namna fulani, wewe ni mtu ambaye kuguswa. Lakini ndani ya kanisa jina peke yake lililo kubwa kupita majina yote, Yesu Kristo Nazareti. Ndio jina inahitaji kuabudiwa, ndio jina inahitaji kuogopa, ndio jina inahitaji kuheshimiwa, ndio jina inahitaji kutukuzwa na kufanyiwa kila kitu. Na walipovua heshima yao wakajipata hawana heshima, unajua matokeo yake nini? Wakaanguka kwa magoti. Kwa hiyo maana ya kwanza ya kuabudu ni kusujudu. Na Tanzania inaeleweka vizuri sana. Tanzania mtoto mdogo akikutana na mtu mzima unafanya shikamoo. Kwa hiyo kwambia wewe ni mkubwa na mimi ni nani?
Mdogo.
Shikamoo. Wewe ni mkubwa na mimi mdogo. Na sisi tunapokuja mbele ya Bwana, tunapovua nje ya kanisa, mimi ni daktari wa wanawake. Nje ya kanisa mimi na profesa kwa juu ya Biblia. Nje ya kanisa mimi ni hiki ni hiki. Lakini ndani ya kanisa Yesu ndio kila kitu.
Amen.
Tunavua heshima yetu. Na tunapovua heshima yetu inatupatia nafasi ya kushuka, kutambua kama kwa mimi kuwa daktari, aliyesababisha niwe daktari ni yeye. Kama kwa mimi kuwa profesa, aliyesababisha niwe profesa ni yeye. Kama kwa kuwa na mashamba, aliyesababisha niwe na mashamba ni yeye. Nashuka niko namwambia yeye ni mkubwa, lakini mimi ni mdogo. Na hii kanisa kuna nafasi ya kushuka, ya kusujudu, kwa sababu mmewekewa tiles nzuri. Lakini namba 2, Biblia inasema na kumshukuru. Walikuwa wanamshukuru. Na hii point namba 2. Wanashukuru nini? Unajua kuna mambo mengi unapitia yenye hauna sababu ya kumwambia Bwana asante. Lakini acha nikwambie, kwa hali yote, kwa namna yote, kwa jinsi yote, kila siku una sababu ya kumwambia Bwana nini? Asante. Why? Why? Najua Yesu alipokuwa mbele ya maiti ya Lazaro akiwa analaumiwa, kwa sababu Martha alipofika, kilio ya Martha haikuwa mzuri. Akamwambia Yesu, ungekuwepo kaka yetu asingefanya nini? Hata matanga tulitoka juzi nimelaumiwa, si ni kweli? Naongea mimi si chake yangu. Tulipoenda kule kwa huyu dada alikuwa anakaa namjua sana. Huko na neno alikuwa anakuja kwa ibada kanisa sana. Kusikia kumgongo wakaniambia tulienda kule. Lakini tulipoingia tu kwenye nyumba, Mungu akanionyesha vitu mingi. Nikamwambia hapa kuna vitu mingi sio ni kweli ama hapana? Kati tulikuwa na nikamwambia hapa kuna vitu mingi mbaya. Naona kuna vitu mingi mbaya. Lazima nijiprepare. Siwezi kufanya maombi hapa. Kuna vitu mingi mbaya. Unajua kuna nyumba zingine zinajengwa unaweza kukuta tu ni madhabahu bila wewe. Sasa ndio tukapanga program tutaenda Jumanne. Nikamwambia lazima mimi peke yake nifunge bila kula bila kunywa, na hiyo familia wafunge bila kula bila kufanya nini?
Kunywa.
Bila kunywa. Sasa shetani alipoona ile akatangulia mapema ndio akaombea. Sasa ndugu alipokufa, yeye pasha alipigia simu. Dada alikuwa analia na jina yao. Uko na nini? Ndio ungeombea ndugu yangu. Angefanya nini?
Angesinga.
Angekufa. Sasa unafikiri ni kilio nzuri? Tulipofika kule kwa ibada, kisha Aliacha maagizo yenye aniambie mimi. Sasa kabla akufe alisema hivi, alikuwa anataka muombe, lakini ametengeneza ametupa. Sasa hivyo hivyo ndio watu Martha na Mariamu walikuwa wanalia mbele ya Yesu wakimlaumu kwamba ameshindwa kumwombea nani? Lazaro.